Kata ya Bombambili ilianzishwa rasmi mwaka 2014 na hawa ndio baadhi ya wakazi walioanzisha. Wamedai hivi karibuni waliletewa barua kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita kuwa warudi katika kata yao zamani ya Kalangalala na mtaa wao ni Tambukareli, jambo ambalo liliwaacha njia panda.
Twende ukaisoma ile barua, tukaja hapa mida ya saa 10 nikaikuta barua imo ofisini humu, nikaisoma ile barua. Barua inaelezea mipaka. Mipaka imezunguka kuanzia sheri ya Sagali hapa kwenye bonde kuzunguka kupanda mpaka Makoemeno. Kuna barabara imechorezewa, wananchi wote hawa warudi Tambukareli. Kwa hiyo shule na ili poli lote kurudi kule ndio Bombambili.
Wamesema kuwa kata hiyo ilianzishwa kihalali na hata wao kupata haki ya kupiga kura wakiwa katika mtaa wa Bombambili, na wengine kwenda mbali zaidi wa kusema kuwa au walitumika kisiasa kuanzisha kata ambayo haikuwa na wakazi wengi kipindi.
Deogratias kama Deogratias, nakumbuka tarehe 28 Oktoba ilikuwa ni uchaguzi wa diwani, mbunge pamoja na rais. Nilitengenezewa kitambulisho nikiwa ninatoka mtaa wa Bombambili hapa, na kitambulisho hicho ninacho cha mpiga kura.
Na mwenyekiti alichaguliwa kwa utaratibu gani? Tumefanya chaguzi mara mbili, 2016 serikali za mtaa na 2019 na uchaguzi mkuu. Na sisi wananchi daftari la kumpiga kura tunasomeka Bombambili kata yetu.
Wameshiriki katika miradi ya ujenzi wa shule, zahanati na wanaona kuondoka kata hii kutawaathiri.
Mbili wanasikitika sana, maanake watoto wao washaanza kuanza kusoma, wanajivunia kwamba kifua mbele waongeze madarasa mengine ili watoto wasome mpaka la saba la ngapi, waongeze mengine. Lakini hii ya kusema kwamba warudi tena Kalangalala, wamevunjika moyo.
Lakini wanaenda mbali zaidi.
Na kweli tunasema katibu wa tawi, mimi nakuagiza kuanzia sasa, kwa sababu hatuna mtaa, hii ofisi ya mtendaji ifungwe mara moja.
Diwani wa kata ya Bombambili Leonard Bugomola amesema diwani wa kata ya Kalangalala Prudence Temba alilalamika juu ya mipaka ambapo halmashauri ilipima na kuonekana mtaa wa Bombambili upo kata ya Kalangalala.
Ile eneo la Bombambili liko kwenye mtaa wa Tambukareli. Kwa hiyo leo mimi nikikataa hapa, kama mimi nitakuwa naenda kinyume na maadili ya vikao kwa mujibu wa kanuni za halmashauri.
Wakakaa wakajadili na wakakubali na wakaniandikia barua ya tarehe 17 mwezi wa pili 2021 inayoelezea kuhusiana na kuisha kwa huu mgogoro.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.